Unaambiwa Wydad Casablanca wanajaribu kupima upepo wa Yanga, wanajaribu kupima upepo wa Yanga kwa kuwaletea dola 450,000 za Kimarekani ili kupata saini ya Clement Mzize. Waarabu wanajua fika kwa Yanga hawana tatizo kufanya nao biashara, ila wanataka waje na dola milioni 1 za Kimarekani ili wafanye biashara hiyo. Wananchi wameambia wakifika dau hilo wao wenyewe watamsindikiza Mzize hadi airport akasaini kaskazini mwa Afrika. Hii ni baada ya Wydad Casablanca kuweza kutuma ofa hiyo zaidi ya mara mbili, ambapo klabu ya Yanga haikuweza kujibu na huku ikiwa inamkatalia wakihitaji kwamba wanataka donge nono zaidi ili aweze kutia saini. Kwa mjibu wa vyanzo vya ndani vinadai kwamba klabu ya Yanga inasema kama wanataka kumchukua Clement Mzize kwa ajili ya matumizi ya klabu hiyo ya Wydad Casablanca, basi waweze kuweza kutoa dola milioni 1 za Kimarekani ili wafanye biashara hiyo, na huku wakidai kwamba kama klabu ya Wydad Casablanca itatoa hizo dola milioni 1, basi wao Yanga hawana tatizo, watamsindikiza mpaka airport ili aweze kwenda kusaini mkataba huo kunako klabu ya Wydad Casablanca. Ikumbuke kwamba Wydad Casablanca imekuwa ikimhitaji sana Clement Mzize kwa muda mrefu ili aweze kwenda kuitumikia klabu hiyo ambayo kwa sasa inaonekana imeanza kuijenga upya baada ya kuweza kupata anguko kubwa ambalo limewafanya hadi washindwe kushika nafasi ya tatu kwenye ligi yao huko Morocco. Lakini Yanga imekuwa ikileta ugumu kwa kuwa kwanza mchezaji huyo bado na mkataba wa mwaka mmoja na klabu hiyo. Cha pili, wanadai kwamba bado na wao wanamhitaji, hivyo hawapo tayari kumtoa kunako klabu nyingine. Lakini Wydad Casablanca wameonyesha nia ya kweli na kutaka kuwalipa hizo pesa ambazo ni dola milioni 1 ambapo ni dola za Kimarekani. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata.